Ni mchana wa jua la wastani kwa Bongo. Bendera ya Urusi inapepea katika mji wa Kakhovka ulioko kwenye mkoa wa Kherson nchini Ukraine. Mji huu umeshatekwa na majeshi ya Urusi na hauko kwenye majimbo yaliyojitenga. Kama sehemu ya mapigo muhimu kwa Ukraine, mkoa wa Kherson leo unapiga kura ya kujiunga na upande wa jimbo la Donetsk. Kura hiyo inaratibiwa kutokea Kremlin, Urusi. Sasa nchi mpya ya Jamhuri ya Watu wa Donetsk inazidi kupanuka baada ya juzi miji ya Rozovka, Zaporizhzhia kupiga kura ya kujiunga na Jamhuri ya Donetsk. Pigo kubwa zaidi kwa Marekani ni kwamba Ujerumani imesitisha misaada yote ya kijeshi kwa Ukraine. Hii inatokana na kashfa ya Steinmeier. According to Bild, Germany will reduce the supply of army to Ukraine and cancel the supply of heavy weapons, allegedly because of the scandal with Steinmeier, who was not invited to Ukraine. Pigo la pili kubwa zaidi kwa Marekani. Leo China imezindua kombora la masafa ya mbali na mafupi linalofanana na lililozinduliwa na Urusi jana. Kombora hili linaitwa YJ-22. Nalo ni la kipekee ulimwenguni. Washington inaona kwamba haya mapigo ni mipango ya Beijing na Moscow na kwamba huu ni ushindi kwao. Huku Marekani ikipata pigo la kimbinu, ikitizama Ukraine imebanwa pabaya zaidi baada ya majeshi ya Ukraine na mamluki zaidi ya 1000 kunasa katika kiwanda cha Azovstal Steel, ambapo Rais Putin alitaka wajisalimishe wakagoma, na sasa ameagiza kiwanda kifungwe na asitoke hata nzi. Hatua nyingine mbaya zaidi kwa Marekani ni kwamba jimbo la Donetsk sasa limekombolewa. Putin anaendelea kulitanua ukubwa wake kutokea baharini kusini kabisa mwa Ukraine, na jimbo la Luhansk mchaka mchaka umeanza leo asubuhi, huku ikitarajiwa upinzani kiasi tofauti na ilivyokuwa kule kusini. Kuonyesha sasa Urusi imeshika mpini. Leo UN kupitia katibu mkuu wake imeomba kukutana na Rais Putin kama jitihada za kumaliza vita. Ifahamike tangu mgogoro uanze, UN haijawahi kufikiria kuitisha kikao. Zaidi zaidi ilishadadia vikwazo na kusaidia silaha kwa Ukraine. Hatua hii imekuja baada ya Urusi kuanza kusherehekea ushindi ndani ya siku 56 tangu operesheni ianze. Moscow bado hajajibu ombi hilo, imeelekeza nguvu zake katika operesheni kwanza. Mwisho, imeandaliwa na Yeriko Nyerere. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.